Ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya kazi but they have nothing to show about their labor. Hakuna kitu wanaweza kuonyeshana. Ni kwa sababu labda walikoniwa, hawakulipwa mshahara, ikacheleweshwa, wakaibiwa, wakawa betrayed na hawakuweza kuendelea mbele. And kwa hivyo Mungu amenituma siku ya leo with an anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. To rebuke the spirit of Laban in your life so that you can be able to move forward in the name of Jesus Christ. Na huu roho tunaukemea siku ya leo katika jina la Yesu, kwa sababu ni roho umezuia wengi kuendelea mbele. Ni roho umefanya wengi wakope na walifanya kazi wakakatazwa mshahara yao na pesa zao. Wamefanya kazi kwa bidii lakini hakuna kitu walipata. Bwana amenituma na upako nikaweza kukemea huu roho katika jina la Yesu. Roho wa Laban wa kukoni watu. Na nikihubiri hivyo ninajua hakika ukiona Mungu akinituma kuna mtu amekoniwa siku nyingi, lakini Bwana anasema huu ni roho umekuwa ukikufuata, lakini kutoka siku ya leo tunafanya agano na roho wa Laban ya kwamba hautatuona tena na hautatufuata tena katika jina la Yesu. Na unapigia Bwana makofi. Hey! Tunashukuru Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakati Jacob alimnyang'anya ndugu yake baraka, tuseme ni kama kumkoni baraka, na Esau akasema atamuua. Mama yake ambaye walikuwa wamempangia Esau akamwambia aende kwa mjomba wake Laban in Haran, akakae huko mpaka kukasirika kwa Esau kuende chini, until Esau's anger goes down. Bwana Yesu asifiwe sana. Na so akaenda, na inataka kusema ya kwamba kila mmoja wetu kuna kitu tunatoroka. Jacob alikuwa akitoroka Esau. Jacob alikuwa akitoroka kifo. Jacob alikuwa anatoroka aibu. Na kila mmoja wetu kuna kitu katika maisha yetu tunatoroka. We are running away from. Many of us are running away from poverty and shame and defeat and disgrace and many other things, sickness and disease and death. Kila mmoja wetu kuna kitu tunatoroka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunatoroka aibu. Hata mimi ninatoroka aibu. Tunatoroka kushindwa, tunatoroka magonjwa, tunatoroka umasikini, tunatoroka mambo mengi. Na wakati tunatoroka, according to Genesis 28 and verse 20, tutasoma maandiko mengi sana. Wakati Jacob alikuwa anatoroka, inakubidi ufanye agano na Bwana, kwa sababu kuna kitu unatoroka na hicho kitu hakikuachi, kinakufuata. Kwa hiyo lazima umkimbilie Mungu wako. Na wakati alikuwa anatoroka, Biblia inasema then Jacob made a vow, if God will be with me. Ni kama anaomba kama Jabezi, kama Mungu utanibariki, utakuwa pamoja na mimi, unilinde, unipatie chakula na unipatie food to eat na nguo za kuvaa, na unibariki nikirudi katika hii pira nimetengeneza, na nitakutengenezea nyumba na nikupatie fungu la 10 ya kile kitu chote utakuwa umenipatia. I will pay the tithe of everything that you have given me. Chochote kile utakuwa umenibariki nayo nitakupatia. Wakati unatoroka kitu, uko na uoga na kinaweza kukufikia na kikushinde na kikuangushe. Kwa hiyo wakati unatoroka, inabidi ufanye agano na Bwana ya kwamba Bwana ukinibariki hivi ndivyo nitafanya. Na watu wengi katika hii nyumba wamefanya agano na Bwana ya kwamba ukinibariki, na katika ujumbe wa mwaka huu ukinipanua, hivi ndivyo nitafanya. Kwa sababu acha nikwambie, agano iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile unamwambia Bwana anakumbuka. Genesis 31:13. Wakati Jacob alikuwa anarudi kwao kwa kina Esau, Bwana akamkumbusha, haleluya, ya kwamba I'm the Lord God of Bethel, mahali uliweka pira ukafanya agano na mimi. Kama ulisahau, Mungu anakumbuka. I have a very powerful point. Kama ulisahau kile uliambia Bwana, ukinibariki, ukinipea kazi, ukinipea mtoto, ukinipea Bwana, ukilinda kazi yangu, ukibariki watoto wangu, ukifanya hivi na hivi, kwa sababu ulikuwa unatoroka kitu na inabidi umtorokee Bwana. Kuna mambo mnaongea na Bwana. Haleluya. Na vile ulimwambia anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. And so akafanya agano na Mungu wa Israeli ya kwamba ukinipeleka kwa Laban, unipe chakula na nguo na unibariki, nikirudi katika hii pila nimeanoint, Kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati huu na generation ya siku hizi ni watu ambao wanataka kuharvest mahali hawakupanda, wanataka kwenda shambani na kupata mavuno na hawakupanda. Hata katika nyumba ya Bwana wanataka awabariki na hawamtoleangi. I have a very wonderful message today ya kwamba generation ya siku ya leo ni wale watu ambao anataka kubarikiwa, lakini yeye hatoangi, hataki kutoa, anataka kwenda kwa shamba kama hii apate mavuno mahindi na maharagwe na hakupanda. Haikuangi hivyo. Hata miungu mingine, hata ukienda kwa mchawi bado atakuitisha kitu. Hakuna Mungu anaabudiwa bure, lazima umtolee sadaka zako na hata fungu la kumi. Lazima ufanye agano na Mungu wako katika jina la Yesu kama unataka kubarikiwa, na kama ulisahau, yeye hajasahau, atakukumbusha. Na kama mlifanya agano na yeye, lazima atafanya katika jina la Yesu Kristo, na wewe lazima utimize. Haleluya! Na Biblia inasema in 29:15 of Genesis, wakati alienda akakuta mjomba wake Laban. Kuna wimbo ilikuwa inaimbwa siku hizi.